Leo ni siku ya 9 tangu kutangazwa kwa kisa cha kwanza cha virusi vya korona humu nchini na masharti yanayotolewa huku mbinu kadhaa zikizingatiwa kuzuia maambukizi zaidi miongoni mwa wananchi wa matabaka mbalimbali. Lakini haya yanapoendelea kutekelezwa, kuna jamii zinazosahaulika, familia zinazoishi mitaani. Je, familia hizo zina habari gani kuhusu korona? Nurul Abdulaziz alitangamana nao leo na hii hapa taarifa yake.
Hapa ni eneo la Gikomba karibu na mto Nairobi. Eneo hili ndilo makazi ya watoto hao wa kurandaranda mitaani. Watoto hao wa kurandaranda mitaani wanaendelea na maisha yao kama kawaida licha ya baadhi yao kuwa na taarifa kuhusu virusi vya korona.
Sasa kama hapa sisi masafara, hakuna venye tunaweza kujitenga mwingine akae huko, hatuwezi.
Enyewe ugonjwa ni rahisi kutushika juu yenyewe sisi vile tunashikanga hizi uchafu mingi hizi mbaya mbaya hizi.
Mboga sio jina mkono. Sasa ukiniambia si ati corona, corona ni nini na sijaienda hosi mimi.
Wakisema tukae kwa nyumba, si hatuna manyumba.
Swala la kusafisha mikono ni changamoto kwao.
Sisi masafara tutapata hizo kama sabuni vile ya kujipaka nazo tukinawa mikono.
Nikinunua sabuni nikuje niweke hapa, nikirudi sitaipata nitumie kunawa.
Kama serikali inaweza ingilia kati yetu, watuletee hizo madawa, hizo maji wanasema sabuni, hizo sanitizers kuja tusaidie pia sisi.
Sitazingatia ile yenye wamesema tuoshe mikono na sabuni.
Katika kaunti ya Mombasa hali ni hiyo hiyo kwa familia za kuzurura mitaani.
Hata itakuwa inasemekana watu wajifungie kwa nyumba for 2 weeks, watu kaa sisi tutaumia.
Najua hii corona kwanza inashika matajiri, lakini sisi maskini Mungu mwenyewe ni kama atatuonea huruma kidogo.
Pia kwa familia za kurandaranda mitaani kaunti ya Bungoma, maisha ni yale yale tu ya sukuma twende.
Ni serikali ya BBI iweze kusaidia hata watu waike tu hata tanka hata moja tu hapa town na watupatie na dawa, alafu tuna wenge pia sisi kama wenge.
Hakunako mtu amekuja hapa, nyinyi ndio wa kwanza kuja kwetu hapa hivi kutuuliza corona tunaweza nao fanya aje, mtuelimishe, pengine nyinyi ndio mtatuambia.
Mbali na familia za kurandaranda mitaani, jamii nyinginezo zilizo katika hatari ya kueneza virusi hivi vya korona na zinazofaa kutosahaulika au kuelimishwa zaidi ni makahaba na watu wanaoombaomba mijini. Nuru Abdulaziz, NTV.